Yes, awesome guys, karibuni sana. This is Msomaji. Na leo niko na kitenge hapa. Very smart. Niko na kama utu 10. So if you want kitenge kama hii, yes, contact me upate moja. I can also donate. Anyway guys, it's been a while kabla tukuja hapa tuongee, na I normally say that hapa tutakuja kusaidiana kwa mambo mbili matatu ya kikazi, ya kifamilia, all those things. But for now, let's talk about kikazi. Wale wa not selected, hello. We, imekuwa ni wiki ilianza na breaking news na heartbreakings na ma surprises. Congratulations for those who are selected. We, sasa nyinyi ni mumeondokea kasongo tu hivyo. I saw the guys, people anasema, "Oh, I've been confirmed selected. Eh? I've been selected to live with Kasongo." Huh? For those who won DV Lottery, bravo, congratulations. Hata sisi tulifanya vile mlifanya. Ni mambo ya Mungu hii, huwezi elewa, yeah? Kuna jamaa by the way I heard akisema yeye alikula wakati at 20, yani mara yake ya 20, mwingine unasikia mara ya 17. Na kuna mwingine ali give up anasema hii nayo sina nyota. And because it's free to apply, you can just apply. Hata labda itakukuta wakati umeomoka, like hii kitu naona ni kama hata inapa. The moment unaigoja sana, the moment tunasema, unajua if you have that mentality ati umejaza green card, unaambia kijiji mzima unaenda majuu. Hey, utakuwa na heartbreak mti yangu, eh? I think that thing has to find you when you are doing something and you feel it and you just forget about it. Anyway, bravo, bravo, bravo. And another story is that wale watu ama those Kenyans wenye walikufia pale Sharjah, I saw the video yesterday that the three of the Kenyans wenye walikufia pale Sharjah kwa ile kasa ya moto, they arrived yesterday at JKIA na wakareceiviwa na familia zao. And for the team strong, wherever you are, let's mourn with the family and we wish the family wakati mzuri na tuwaombee Mungu sana, because it's hard thing, because wakati unakuja kufanya kazi na unarudi kuwa kwa jeneza, that is not man's dream, absolutely. It's not a man's intentions. Si vitu sasa unakuwa umezipangia, but unfortunately it happens to our brothers there, and they walijaribu kuvuka kuruka hiyo ghorofa. It's very long, ilikuwa around 52 floor, so wakatoka kutoka 48 floor kuenda chini. Absolutely, the chance of surviving there was very minimum and was very minimal, and we say sorry for the family. May the three brothers rest in peace, na Mungu awape mahali pema pa kupumzika. Yes, and we believe that the team strong, not even team strong, we, especially team strong, this, let me call this one. Hakuna mtu atapelekwa nyumbani akiwa kwa jeneza. That's not our dream, that's not the dream of every person mwenye anafanya kazi pale Middle East ama mahali popote, hata kama ni majuu. Mi huona hata watu wanatoka Australia wanaletwa, yeah? Wanaletwa wakiwa jeneza. It's not a good thing. Na sisemi lazima ukufie nyumbani, but especially kifo ya kijana mdogo ama mtu mdogo, of course inaumanga sana. It's not like the old, old people, yeah? Tutoke hapo tukuje kwa story ya job sasa. And guys, if you are there na uko pale Mkenya, wewe ni Mkenya, let me talk for this part of Mkenya, wewe you are a man and you have a license and umefanya BCE ama light truck ama heavy truck, and you are there, you are a Kenyan, wewe ni mwanaume, you are a 25 years and above until 45 45 years hapo. Uko hapo na huna form, kuna ka form kidogo hapa. And I'm not doing this advert for the sake of the company. I'm not doing this advert for the company. I'm just doing it because I've seen and I follow up and I know there's this massive recruitment that is going on for the Mowasalat. That is one of the major company, ama transport company hapa in Qatar. And absolutely, as I'm saying so, I've already confirmed on the date of interview ambayo itakuwa pale Kasarani from date 15, 16, 17, around hapo 18. So guys, go and grab that opportunity. And what I know is that hautaamuka tu uende hivyo. Just try to connect with the agencies. There are those agencies kama SOS, that is Solution Outsourcing Selective, something of the sort, SOS. Kuna other companies zenye zina provide agencies kama vile Aljamana, kuna zingine kama vile Kistamu. All those agencies, they are providing that chance to go for the massive recruitment ambayo itakuwa pale Kasarani. I remember for the first time when I was in Kenya na nilikuwa najaribu kuangalia hii kazi vile huwa zinaenda. Mimi had no much experience about it, but I saw the video, I saw the advert na nikafanya interview. Mimi nilikuwa nashinda kwa videos, like looking on how to drive rivers on all those things, because I have never, that was my first time to attend an interview, a massive interview. Okay, nilikuwa najua kuendesha gari of course, but kuwa pia in a massive interview, that was the first time. So nilikuwa tu ile like na tense, and so many people wanadanganyikaga sana. And you know what, the interview is very simple, very very simple. And if there is the interview that is very simple to pass, ni hiyo. Enda kwa Muhindi, enda kwa Muhindi Kenya, unataka kupewa gari ya kupeleka simiti ama kupewa trailer, uone interview unawekeango hapo, wanakutrick mpaka wanahakikisha umeanguka. And of course you find that nowadays interview hazifanyangwi Kenya. Siku hizi ni connect I connect, connect I connect. Interview, wewe umesikia interview za madriver? Even to other circles kama 20Ks, hizo hata hizo kampuni za Mombasa, Mashpoa, hizo kampuni kubwa kubwa, they don't do recruitment. Ati usikie madriver wanatakikana. No, ni connection. Sasa ni driver akitoka hivi already ako na watu kama wawili watatu wako hapo on the dot to replace him immediately. If he is being hired already, boss ako na connection ya watu wawili watatu. So hakuna hiyo time ya interview, and that one ina reduce the scarcity of the job opportunity. Now, there are these people wenye wanaulizanga sana about hizi interviews. Unakula time hapo, and then when interview is done, because when the interview is done, is done. Ikiisha, imeisha. You wait either next year or you wait until it can even go for 2 years, or it depends with their arrangements. So don't waste this opportunity. Just go there. I know hamwezi chukuliwa wote, but you may hear this information na uende pale upate umekuwa one of the selected people, na uende pale uinuliwe. If you are there, you have a friend mwenye ako na passport. Just requirements ni two things. One is that they might ask you a form 4 certificate. Number two, they might ask you good conduct. Number three, passport, that is compulsory. And number four, driving license is a compulsory. Driving license isichukue ya right, nini, the small vehicles, unless wame specify ni gari kidogo ama ni gari ndogo. But most of the time nakutanga, as per now, what I know is that they are advertising for the bus drivers. So na sio lazima stamp yako ikuwe na basi. So many people wanauliza lazima ikuwe na basi, stamp ya basi. No, no, no. It isn't a must. If you are a truck driver, trailer driver, Kuna mwingine anasema mi niko tu na ya tractor. Hebu enda uone kama utachukuliwa. Tractor ni class what? I don't know whether I have that. Let me check whether I have the license ya Kenya. No, I don't need, I don't have it here. Eh? Yeah, sina hiyo ya Kenya hapa. But unaweza kuwa pale wewe ni truck driver wa tractor na labda license yako iko na ya tractor peke yake. Hiyo sidhani, because most what I know is that the stamp has to have a B, a stamp of B, C, E. You know, before license, before smart card ikuje, watu walikuwa wanafanya BCE at once. So ukienda driving school, ikitoka license inatoka ikiwa na BCE. Nowadays wameikatakata, so ni B, and that is what the system. Hata hapa majuu inakuanga hivyo. Kama ni ukienda nchi yote, kama ni gari ndogo ni gari ndogo, unapewa license ya gari ndogo. Hakuna ati unafanya driving license. Hiyo ilikuwa story ya Kenya, wanakukatia story short. Ati ukilipa ile pesa umelipa license, unakuta iko na B, iko na C na E at the same time. No, now it doesn't go that way. And I think it was an idea of one part of minister of our transport alikuja na hiyo idea, akainduce hiyo story na hiyo ikakuwa divided. So ukifanya gari ndogo ni ndogo, ukifanya gari kubwa ni kubwa, ukifanya gari mzito mzito, tractor, trailer, kuna C1, kuna C2, hivyo it depends. But if also you are in a C1, most of the time gari kubwa zinaanzaga C1, katruck kadogo, that is ka miguu nne ama miguu sita, kale kadogo, katruck, katrela kadogo ama karoli kadogo inaitagwa truck. Hiyo ni class C1. So if you are there also, you might be lucky. They might also need that C1 or waseme wanataka BCE. You can go and confirm with the agencies or with them, and it's very easy. And I told you with the agencies that zinafanya recruitment, kuna SOS iko pale Westland, kuna Arjamana iko pale Westland, kuna Kistam iko pale Konja Mosque, and absolutely there are so many agencies with us because inajulikananga sana. Connect your friend, msaidie. If you have a passport, if you have a license, and it should be a valid with at least 3 years of experience. At least inamaanishanga miaka 3 kuendelea. At most ni miaka 3 kurudi nyuma. Okay. Sometime I don't know whether they can, I don't know, sometime because the other decisions huwa zinafanyiwa pale. I remember when we were doing interview, there was a disagreement of those people wenye wako na right license na wale wako na C1 na wale wako na BCE. So C1, yes, anajua kuendesha trailer ama lori ama gari kubwa, but ni gari ndogo, imespecifyiwa ni gari ndogo, lakini shule alifanya ile BCE alifanya, unaona, but kwa stamp imetoka hii. There was that ka disagreement. That one we will confirm it there. Just have your passport, your license, good conduct certificate of form 4, appear yourself there. Enda pale ufanye interview. Interview unaweza angukia, it's very simple. It is live, you must drive. Hiyo nayo you must drive. Hiyo si ile ya kuhongana ufanyiwe. Hiyo you cannot fanyiwa, you have to drive by yourself. Somebody or instructor have to see what you are doing, because they are very strict. They are very strict on that. What I know is that hata ukifanya interview pale, of course ukirudi hapa utakuja kurudi shule tena, because hapa we normally keep, ama they normally keep on the right side. Hapa we will keep right always. Kenya you keep left, hapa you keep right always. So kuna vile rules of course zinakuwa zimeingiana kidogo, zingine of course zitakuchanganya. So hapa ukipewa gari ukiwa umetoka Kenya itakuchanganya. At the first time utaenda kivyako, utaingia routes wrong side. Anyway, appear yourself there on that 15. If you feel that bado haujaivana, look at driving school yenye iko just nearby you. Go recruit yourself, go do exercise, just go walk, go pay 300, 200, 500, and refresh yourself.
Unaweza kuwa ulifanya driving license ama ulifanya 3 years hujaishika gari tena. Don't just go there immediately. Uanze unapewa gari unagurumisha ama unaendesha kama mtu hajaiendesha. Just go do small refreshment, have knowledge about what is going on, have a knowledge about how to exchange gears and all those, have around how to change lanes, to check side mirrors, because they check on those minor issues ama minor mistakes zenye you might ignore during the license, now, during driving. And this one is very, very much important. When you umekalia kiti pale mbele, I talk about this on the previous video. Just take your time, check side mirror. Hata unaweza kuta side mirror imekuwa twisted. Wewe umeenda tu umekalia gari umegurumisha, hujaangalia hata side mirror imekuwa twisted, unaanguka exam. Unaenda unachukua gari unagurumisha, hujaweka mshipi, utaanguka. Unaenda pale unagurumisha, wewe ndio unapiga mafreno pale. Tsp, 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 tsp. Don't avoid those frenos, my friend. Avoid. Wacha kuonyesha hao wote unabeba hapo ni watu experience. Wacha hiyo mavitu za mafreno hapo. Hiyo show off mingi wacha, just drive it safely and now drive it with confidence mpaka ukuwe instructed by your instructor. Akikwambia simama, simama. Akikwambia enda, enda. Wacha kwenda kama kierere, umechukua gari umegurumisha, hajakwambia uende. Ufunga mshipi, angalia side mirror, kanyanga brake yako, weka gear exchange, do all these those things, wait uambiwe go. Yeah? And those disciplines you can just find them ukirudi pale kama ka driving school, fanya refreshment, you have at least 1 or 2 weeks to go, and then at least mentality yako irudi shule kidogo, usilete ile umang'aa yako ya barabara, it might not help you. This I'm talking to my brothers back there, because I know most of the time ignorance ndio huwa inaleta issue. Carelessness ndio inaletaga kufail, na rudeness ndio inaleta hata indiscipline cases. So unakuta vitu mingi sana pale. Just be gentle, drive safely, and you'll be successfully selected. Yeah, that is it. Yes, so I pray for the best position. If you maybe you want to know the agencies that are recruiting, I know there are other brothers wenye wako huku Qatar, Saudi Arabia, they have the information. And I know they have sent their brothers back then huko Kenya, wamewatumia wengine, yeah, and they have done a great job to connect their brothers. And if wewe umeona hii video at the first time and you don't know any connection, just inbox there, nikutumie the agency yenye utaenda nayo ama uta follow up for the interview that is going on. I say this video I've not done for the sake of the company because of terms and conditions and regulations. I've just done it as a content to reach out to everybody ambaye ako pale nje aweze kusaidika. So guys, go try that opportunity. Join your brothers here on Wheels. Join the big team here in Mowasalat. Join big team here in Gulf country, that is Qatar, and enjoy the professional, one of your professional job. Hapa ndo utakuja kujua kumbe driving school ama kazi ya shule ama kazi ya kudrive, sorry, ni professional job. Leave alone. Sasa vile unaonaga Kenya kazi unabebagwa ujinga na bosi wako, hapa ndo utakuja kuona kumbe there's somebody who care for the drivers or the captains. Kumbe there's somebody who can care for you with that little knowledge. I know, wengi hata unatusi yako na mdosi wako unagongwa hata mshahara inakosa, but hapo utakuja kurealize that maybe you can receive a good acknowledgement when you have that little knowledge and skills. I will not talk about salary. Just follow up with the agencies. They'll give more details on in terms of salary. So guys, see you in the next video. See you at the top.